Nilipewa umaarufu na Illuminati, lakini leo najuta kumuiba mke wa Will Smith. Mateso haya ni bora hata ningefariki dunia. Maneno hayo aliyaongea msanii maarufu wa Marekani August Alsina. Msanii huyu alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 1992 katika familia ya kimasikini sana. Baba yake kutokana na maisha magumu alijikuta anaingia kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya na hatimaye akajikuta anaingia kwenye uuzaji na baadaye akageuza mpaka nyumba yake kuwa ndiyo kituo cha kuuzia madawa ya kulevya. Kitendo hicho kilimfanya mama yake aone kwamba mtoto wake huyu August Alsina yupo katika mazingira hatarishi. Basi mama yake huyo aliamua kuachana na mume wake ili aweze kumweka mtoto wake mahali salama. Lakini kutokana na mama yake kutokuwa na ujuzi wowote ule wala chanzo cha kujiingizia kipato, alijikuta anazurura nyumba moja hadi nyingine ili mradi tu kuweza kujipatia kipato. Japo aliweza kwenda Houston na kuanza maisha, lakini mara nyingi alikuwa anatoka Louisiana na kwenda Texas, lakini anatoka Texas na kurudi Louisiana kwa sababu sehemu hizo ndizo sehemu ambazo alikuwa amezizoea zaidi. Lakini baada ya maisha kuzidi kuwa magumu, akiwa na mwaka mmoja tu, mama yake huyo aliweza kumpata mwanaume mwingine ambaye baadaye na yeye alikuja kuwa addicted na madawa ya kulevya. Kwa hiyo mama yake akajikuta anarudi kwenye maisha ambayo alikuwa ameyakimbia mwanzoni. Lakini mara hii hakuwa na jinsi, aliamua kukubaliana na maisha hayo kwa sababu hata kama alikuwa hayapendi maisha hayo, lakini maisha hayo yalimpenda zaidi. Alsina alisema kwamba kuna muda aliweza kukaa na wazazi wake kwa amani sana, lakini kuna muda wazazi wake waligombana siku nzima. Lakini aliweza kusema kwamba kuna muda aliweza kuamka na kukuta nyumba ikiwa na kabati, TV pamoja na kitanda. Lakini kuna muda aliweza kuamka na kukuta kila kitu kikiwa kimeyeyuka na hela zote zikiwa zimeishia kwenye kamali pamoja na madawa ya kulevya. Kwa hiyo yeye binafsi aliweza kusema kwamba hakuwahi kuwa na kumbukumbu nzuri ya maisha yake ya utotoni. Baada ya kugundua kipaji chake cha uimbaji, alitumia mziki kama sehemu ya kuondoa hasira zake, lakini kwa mara ya kwanza mama yake alikipinga sana kitendo hicho mpaka pale aliposikia sauti yake nzuri pamoja na ujumbe uliomgusa sana mama yake huyo, na kuamua kumsapoti mwanaye ili aweze kujikwamua kiuchumi kupitia kipaji hicho. Maisha yake yalianza kupata amani, lakini pia ukaribu wake na baba yake ulizidi kurudi. Alihisi kwamba ule ndio muda wa kusahau yale yaliyopita na kuganga yajayo. Lakini kwa bahati mbaya baba yake aliweza kufariki dunia, kifo ambacho kilimuumiza sana August Alsina. Machungu ya msiba huo yalimfanya aweze kujikita zaidi kwenye mziki wake huku akiwa na miaka 14. August Alsina aliweza kufungua YouTube channel yake na kuanza kuposti nyimbo au vipande vya video ambavyo aliweza kuvirekodi kwa kutumia webcam ambayo alikuwa amenunuliwa na mama yake. August Alsina aliweza kupata followers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini umaarufu huo wa mtandaoni haukuweza kumsaidia kiuchumi. Maisha yalizidi kuwa magumu kutokana na baba yake wa kambo kuzidi kuathiriwa na madawa ya kulevya, huku mama yake akiendelea kuishi maisha ya kubangaiza bangaiza. Alsina alianza kujihusisha na makundi ya vijana wenzake na kuwa na tabia ambazo mama yake aliziona kama zilikuwa zimevuka mipaka kabisa, na kuamua kumfukuza nyumbani hapo ili aweze kwenda kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo akiwa na miaka 16, Alsina aliingia rasmi kwenye maisha ya mtoto wa mtaani, lakini kutokana na Alsina pia kuchoka maisha ya nyumbani hapo, aliamua kuendelea na maisha mengine, maisha yaliyohusisha makundi ya vijana waliokuwa wanajitafutia maisha kwa njia za mkato. Kipindi hicho ndipo alipoingia rasmi kwenye maisha ambayo wazazi wake waliyapitia pia, yani ulimwengu wa matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo Alsina alianza kutumikishwa kwenye biashara ya madawa ya kulevya akiwa na miaka 16 tu. Aliweza kushiriki kuuza madawa ya kulevya, kutumia, lakini pamoja na kuhusika katika matukio mbalimbali ya kihalifu. Lakini matukio yote hayo hayakuweza kumsaidia kupata mafanikio wala kupata amani aliyokuwa anaitaka kwa muda huo. Maisha yalizidi kuwa magumu na kuamua kwenda New Orleans kwa ajili ya kwenda kuishi na kaka yake mkubwa aliyefahamika kama Marvin LeBrand the Third, akitegemea kukuta maisha tofauti na yale ya biashara ya unga, lakini alikuta maisha ni yale yale ambayo aliyakimbia huko alikotoka. Kaka yake huyo naye pia alikuwa anaishi maisha ya biashara ya unga pamoja na kujihusisha na matukio ya kutumia silaha. Alsina alisema katika kipindi hicho alikuwa na amani kidogo kwa sababu kaka yake huyo alikuwa anampenda sana na hakupenda aone mdogo wake akisumbuliwa na mtu yoyote, na kitendo hicho kilimfanya ajisikie walau anaishi na mtu ambaye alikuwa anamjali kwenye dunia hii baada ya kukataliwa na familia yake, yani baada ya kukataliwa na mama yake. Marvin LeBrand the Third siku zote alikuwa anamsisitizia kujifunza kuishi maisha ya kujitegemea, kwa sababu katika mji huo wa New Orleans ni ngumu sana kwa kijana kutimiza miaka 24. Kwa hiyo walitumia muda mwingi kutafuta hela kwa njia haramu, huku wakiponda mali wakiamini siku yoyote kifo kitagonga hodi, yani ponda mali kufa kwaja. Alsina alifikiri maneno ya kaka yake huyo yalikuwa ni ya utani, lakini aliweza kuamini maneno yake mwaka 2010 baada ya kaka yake huyo kupigwa risasi hatua chache tu kutoka kwenye nyumba ambayo Alsina pia alikuwa anaishi. Kaka yake huyo aliweza kufariki dunia pale pale. Lakini kama vile ambavyo kaka yake alitabiri, kaka yake huyo aliweza kufariki dunia akiwa na miaka 24. Tukio hilo lilikuwa ni pigo lingine kubwa sana kwa Alsina, mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba ndiye msaidizi wake ambaye anamfariji baada ya kukataliwa na familia, anafariki dunia mbele ya macho yake. Na mbaya zaidi, kaka yake huyo aliacha mwanamke wake au tuseme mke wake, huku akiwa na watoto watatu. Kifo hicho ndicho kilikuwa wake up call au sababu ya Alsina kuamua kuacha mambo yote ya mtaani na kuanza maisha ya mziki rasmi. Kipindi hiki alikuwa na hasira sana za kuwa mwanamuziki mkubwa kwa gharama yoyote ile, ikiwa hata kuingia mkataba migumu au Wamarekani wamezoea kusema kuuza nafsi kwa shetani. Mwaka huo huo, mwaka 2010, Alsina alihamia Atlanta na kuishi kwa rafiki yake kwa miezi kadhaa na kufanikiwa kumshawishi meneja ambaye alikubali kuwekeza kwenye mziki wake na kumfanya aweze kuishi maisha ya unafuu kidogo. Alsina kipindi hicho alikuwa na ndoto ya kusainiwa Cash Money Record kutokana na meneja wake huyo kufahamiana na Birdman. Japo waliweza kukaa vikao zaidi ya 4, lakini hawakufanikiwa kupata nafasi ya kumweka Alsina katika kundi hilo. Lakini baadaye Alsina alifanikiwa kwenda Def Jam Record na kukuta kiongozi ambaye alitakiwa kumsaini alikuwa anamfuatilia toka akiwa na miaka 14. Akaona hiyo ndiyo sehemu salama kabisa ya kuanza maisha yake ya mziki, na hapo ndipo aliweza kuingia mkataba wa kuanza maisha yake ya mziki. Mwaka 2011 aliweza kuachia mixtape ambayo nyimbo nyingi zilikuwa zimetumia biti za watu. Yani alitumia biti za watu na kuweka mistari yake juu ya biti hizo. Lakini mwaka 2013 aliachia single iliyofahamika kama I Love This. Nyimbo hiyo alikuwa amemshirikisha Trinidad James, nyimbo ambayo ilipendwa sana na watu. Nyimbo hii ilifanikiwa kuingia namba 1 kwenye Billboard chart. Lakini pia alifanikiwa kupata tuzo kwenye Viewers Choice kwenye BET Award pamoja na kupata tuzo ya msanii mpya anayechipukia.
Mambo yalizidi kumwendea vizuri. Aliweza kuachia mixtape yake nyingine ya pili ambayo hiyo aliita The Product Part 2, na miezi miwili baadaye aliachia EP ambayo nayo iliweza kufika namba 68 kwenye chati ya Billboard 200, na kipindi hicho ndipo Cashman pia nao waliweza kumtafuta na kufanya nao remix ya nyimbo ambayo ilifahamika sana kipindi hicho, I Love This. Huo ukawa ndio mwanzo mzuri wa Alsina. Mwaka 2014 aliweza kuachia albamu yake nyingine iliyofahamika kama Testimony, albamu ambayo ilifanya vizuri sana na kupata nafasi ya pili kwenye chati ya Billboard ya 200. Kwa mujibu wa Billboard inasema kwamba Alsina kipindi hicho aliweza kuuza kopi 67,000 za albamu hiyo, na hii ikiwa ni Marekani peke yake ndani ya wiki moja. Mafanikio hayo yalikuwa yamevuka malengo ambayo timu ya Alsina ilikuwa imejiwekea. Maisha yake yalizidi kuendelea na aliendelea kupata dili kubwa sana, lakini pia aliendelea kusaini mikataba mbalimbali. Hii ikimaanisha kwamba siku zote shetani anajua kutimiza sehemu yake ya mkataba, lakini inapofikia wakati wa kulipa sehemu yako, basi mkataba ndipo unapoanza kuwa na shida. Hii ni kwa mujibu tu wa imani. Kumbuka kipindi hiki ndipo ambapo urafiki wa familia na Will Smith ulipoanza. Lakini pia kipindi hiki ndipo Alsina alikuwa ana uhusiano na mke wa Will Smith ambaye alifahamika kama Jada Smith. Katika kipindi hiki Alsina akiwa kwenye tour na msanii aliyefahamika kama 2 Chainz, aliamua kutangaza kuanza kufanya kazi zake peke yake ikiwa pamoja na tour zake mwenyewe. Katika kipindi hiki inaonekana mafanikio yalimfanya August Alsina ajione kwamba anaweza kujitegemea mwenyewe na kuamua kuvunja mkataba na wale waliomfanya aweze kuwa maarufu. Alihisi kwamba anaweza kuvunja mkataba wa damu ambao aliingia na wamiliki wa mziki wa dunia hii, na kitu ambacho kiliweza kumkosti sana August Alsina, na huu ndio ukawa mwanzo wa matatizo yake. Siku chache baada ya kutangaza maamuzi yake hayo, akiwa New York akifanya show yake kama kawaida, aliweza kuanguka akiwa stejini na kupoteza fahamu, na baadaye timu yake iliweza kujitokeza kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba msanii huyo yupo ICU akipigania uhai wake. Lakini sababu ya kudondoka ilionekana kwamba ni kuchoka pamoja na kukosa maji mwilini. Lakini kitu ambacho kilibua maswali mengi sana ni kitendo cha msanii huyo kuzimia zaidi ya siku 3 bila kupata fahamu. Na watu wakajiuliza, je, kuchoka tu peke yake kunaweza kusababisha mtu aweze kuzimia ndani ya siku 3? Hilo swali likakosa majibu. Ilikuwa sio kawaida kabisa, na huo ndio ukawa mwanzo wa matatizo ya Alsina. Kwanza kabisa, Alsina alianza kupata tatizo la kudondoka kama mtu mwenye kifafa, kitu ambacho alikuwa hajawahi kuumwa wala hakuna historia yoyote kwenye familia yao. Mpaka kipindi hicho alikuwa amedondoka zaidi ya mara 10. Lakini pia aliweza kupambana na ugonjwa huo kwa muda mrefu na kuanza kupata nafuu na kuanza kujiandaa na kazi yake, huku akiamini kwamba huo ndio muda wa kufidia siku alizokuwa kitandani, na kufanikiwa kurudi stejini akiwa anaanza kuandaa tamasha lake na kutangaza ujio wake mpya. Kuna siku alisikia kuna kidudu au mchanga umemuingia kwenye jicho lake la kushoto na kudhani ni kitu cha kawaida, na baada ya muda kidogo jicho hilo lilizidi kumuuma na hatimaye jicho lilishindwa kuona kabisa, na matatizo hayo yalihamia upande wa pili tena na kuona kwamba huenda anaweza akapata upofu kabisa. Aliweza kwenda hospitalini na kuambiwa inabidi afanyiwe operation ya jicho, operation ambayo kama ingeenda vibaya basi angeweza kupoteza kabisa macho yake. Lakini hakuwa na jinsi, alikubali, maana ndiyo ilikuwa njia pekee ya kuweza kumponya macho yake, na baada ya muda mrefu aliweza kupona na kurudi kwenye maisha ya kawaida. August Alsina ni msanii ambaye kutokana na maisha yake amekuwa ni msanii ambaye sio rahisi kukatishwa tamaa na matatizo ambayo yanamkuta.
Baada ya kupumzika kwa muda mrefu, Alsina aliona huo ndio muda mzuri wa kupromoti albamu yake. Alianza kupromoti albamu yake mpya, albamu ambayo ilikuwa inaelezea pia matatizo yake pamoja na mambo ambayo yanamsumbua kichwani, yani mambo ya kiroho. Lakini kwa wataalamu waliweza kusema kwamba matatizo ambayo yalikuwa yanamsumbua kichwani ni matatizo ya akili, kitu ambacho kinamkumba hata Kanye West mpaka hivi sasa. Lakini katika kipindi hiki familia yake pia ilitangaza vita na msanii huyo. Inasemekana kwamba alikuwa na vita hadi na mama yake mzazi. Alsina aliweza kuposti pia SMS za ndugu zake wakimtukana kwa kuendekeza umaarufu pamoja na utajiri mpaka kufikia hatua ya kumtumikia shetani. Waliweza kufika mbali na kusema kwamba yeye ndiyo aliyesababisha kifo cha kaka yake. Haikuweza kujulikana alisababisha vipi, lakini watu wengi waliweza kumshutumu kwamba aliweza kusababisha kifo katika njia ambazo sio za kawaida. Aliweza kufanikiwa kufocus kwenye mziki wake na kuachia albamu nyingine iliyofahamika kama This Thing Called Life, albamu ambayo aliweza kumshirikisha Lil Wayne pamoja na Chris Brown, albamu ambayo iliweza kufika namba 14 kwenye Billboard ya 200, na Rolling Stone waliweza kutangaza kwamba hiyo ni top R&B album of the year kwa kipindi hicho. Kwa hiyo maisha yake yalionekana kama yameanza kurudi tena, huku akiwa anasherehekea mafanikio yake hayo. Aliweza kuposti picha za video mbalimbali zikimuonyesha akiwa hospitalini na kusema kwamba kwa hivi sasa naumwa vibaya sana, haijawahi kutokea. Aliweza kusema kwamba alipoenda hospitalini walikuta anasumbuliwa na ugonjwa wa ini. Alisema kwamba mwili wake hauwezi kuchuja sumu na ile sumu inasambaa mwilini na kusababisha kuua zile kinga zinazojitengeneza kwa ajili ya kukinga mwili. Yaani mfumo wa kinga za mwili unapingana wenyewe kwa wenyewe. Mambo yalizidi kuwa mabaya. Mwezi wa 7 mwaka 2017 aliweza kuwaelezea mashabiki zake kwamba siku moja akiwa anaamka asubuhi alijikuta hana hisia kwenye miguu yake, yani alikuwa ameparalaizi kabisa. Alichanganyikiwa sana na kukimbizwa hospitalini, na dokta aliweza kumwambia kwamba ana matatizo ya nevu, yani matatizo hayo yanazidi kukua siku hadi siku. Kwa hiyo ilimbidi aweze kuahirisha matamasha yake ya mwaka huo na kuanza kupatiwa matibabu. Katika kipindi hicho alipata shida sana bila kufanya show wala kupata dili lolote. Lakini katika kipindi hicho, baada ya kuvuka muda mrefu sana, alikumbuka kwamba ana albamu yake ambayo aliifanya kwenye studio ya Def Jam Record na kuamini kwamba akiachia albamu hiyo maisha yataweza kuendelea vizuri. Basi Alsina aliamini kwamba anaweza kwenda kuongea na Def Jam Record ili waweze kuachia albamu yake hiyo ili aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini cha kushangaza, Def Jam Record waliweza kumkatalia kuachia albamu hiyo. Alsina aliumia sana na kuingia kwenye mtandao wa kijamii na kuomba mashabiki zake wamsaidie kumtetea juu ya swala hilo. Aliweza kusema kwamba Def Jam, naomba mniachie huru. Aliweza kuandika kwa Kiingereza, tell them to free me. Lakini albamu hiyo haikuweza kuachiwa na haijajulikana tatizo lilikuwa nini mpaka sasa. Alipokuwa kwenye kipindi cha Red Table, kwenye kipindi cha mke wa Will Smith, aliweza kusema kwamba siku alipoanguka kwenye steji kwa mara ya kwanza, dokta alimpa vidonge ambavyo vilikuwa vinamsaidia kupunguza maumivu, lakini vilimfanya awe addicted na vidonge hivyo ambavyo kwa kiasi kikubwa vilimuafekti sana. Ni sababu kubwa ya chanzo cha matatizo mengi ambayo yalifuatia baadaye. Kumbuka, kuanguka kwake kwenye steji baada ya kutangaza kufanya tua zake mwenyewe ndiyo ilikuwa mwanzo wa matatizo ya afya yake. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho Alsina alikuwa na mahusiano na mke wa Will Smith pia. Katika kipindi hiki akiwa amepumzika na matatizo ya mwili wake, ghafla mke wa kaka yake ambaye yule aliyepigwa risasi kipindi hicho wakati yuko mdogo, naye pia aliweza kufariki.
Rebrand the Third alimwacha mke wake akiwa na watoto watatu. Kwa hiyo baada ya mke wake kufariki kwa kansa, watoto hao wakawa ni yatima. Kwa hiyo August Alsina hakuwa na njia nyingine zaidi ya kuwachukua watoto hao na kuwafanya kama watoto wake. Aliweza kuposti na kusema, kwa hivi sasa nimekuwa rasmi baba wa watoto watatu, yani watoto wa marehemu kaka yangu. Baadaye August Alsina aliweza kuachia nyimbo iliyofahamika kama Nanya, huku akionekana kujibizana message na msichana ambaye alimuita Koran, jina ambalo lilikuwa ni jina la mke wa Will Smith. Watu waliweza kusema kwamba walikuwa wamekosana kipindi hicho, yani uhusiano wa August Alsina pamoja na mke wa Will Smith uliingia doa katika kipindi hiki. Aliweza kutoa nyimbo akimlalamikia kwamba alitoa maisha yake kwa mwanadada huyo, lakini yeye alimtumia kama sehemu ya maigizo. Kwa mujibu wa story ambayo ilikuja kujulikana baadaye, ilikuwa ni kwamba August Alsina baada ya kujua kwamba alikuwa anatumika kwenye familia ya Will Smith, aliweza kujitoa huku akiwa na maumivu makali sana. Baadaye mambo yalizidi kuendelea kuwa mabaya zaidi. Mwezi wa 9 mwaka 2019 aliweza kusema kwamba madokta wamemweka kwenye immunotherapy treatment, hii ikiwa ni sawa na chemotherapy. Chemotherapy ni matibabu ambayo wanafanya wale watu ambao wana kansa. Aliweza kukiri kwamba tiba hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwenye mwili wake, lakini ilimlazimu kufanya hivyo ili kuweza kufanya mwili wake kuwa strong. Lakini pia aliweza kusema kwamba alifanyiwa vipimo vingi sana kupitia madokta tofauti tofauti. Kuna muda alijihisi kabisa kama yupo katika mlango wa kifo. Aliweza kusisitiza kwamba kuna muda aliomba kufa kwa sababu siku zote aliingia katika mlango wa kufa na kujiona kabisa huu ni muda sasa naondoka, lakini aliweza kurudi. Tukio hilo limekuwa likimtokea mara kwa mara mpaka hivi sasa anaona ni bora sasa aweze kupumzika. August Alsina ameweza kuachia mixtape yake ya tatu tena, huku mixtape hiyo ikipokelewa kwa utofauti kidogo, sababu mixtape hiyo inaelezea maisha yake pamoja na jinsi alivyoamua kubadilika na kuamua kumrudia Mungu wake. Katika nyimbo zote ambazo aliimba, binafsi nimetokea kupenda sana nyimbo ambayo inaitwa Deliver Us au Tukomboe. Ni moja ya nyimbo ambazo imeonekana kabisa kutambua uwepo wa Mungu pamoja na jinsi ambavyo Mungu anaweza kumwokoa mwanadamu aliyepotea. Lakini aliweza kuelezea kwenye dokumentari yake jinsi ambavyo alipitia changamoto alipokuwa mtoto na kutamani kuishi maisha ya kitajiri, lakini baadaye aliweza kupata maisha ya kitajiri ambayo ndani ya maisha hayo kulikuwa na maumivu makali sana. Katika kipindi chote hicho anasema aliweza kufanikiwa kutimiza ndoto zake za kupata utajiri, lakini aliishi maisha ya kupigania uhai wake. Aliweza kusema katika kipindi chote hicho aliweza kufahamu ni jinsi gani binadamu anaweza kugeuka na kuwa kama mnyama. Alisema watu waliokuwa wanamfahamu walimgeuka na kuwa maadui, lakini pia watu aliokuwa anawaona marafiki zake wa karibu ilikuwa ni lazima afanye kazi kila siku ili kuweza kuwafanya waendelee kuwa marafiki zake wa karibu. Yaani walikuwa ni marafiki ambao walikuwa wanamtumia. Lakini pia aliweza kusema kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanamsumbua sana kichwani kwake. Alikuwa hana mtu wa kuongea naye. Lakini katika kipindi hicho aliona mtu pekee ambaye angeweza kumfichia siri zake hizo alikuwa ni mama yake mzazi. Lakini kuna siku moja mama yake pia aliweza kumtishia kuanika siri zake na ili kuweza kumchafulia jina, lakini alienda mpaka nyumbani na kumpigia magoti mama yake na kumbembeleza ili asiweze kusema. Lakini siku iliyofuata alipata taarifa kwamba mama yake ameshayamwaga mambo yote hadharani. Alsina anasema siku hiyo aliumia sana sana sana. Japo Alsina hakuweza kusema ni siri gani ambayo mama yake huyu aliweza kuianika hadharani, lakini inaonekana Siri hiyo ilikuwa ni siri nzito sana ambayo ilikuwa inamtesa sana kwenye maisha yake, siri ambayo ilikuwa inahusiana na maisha ya mafanikio yake. Kuna muda ilifika akajiona kama mtu aliyepoteza maisha tayari. Kuna muda ilifika akajiona kama mtu aliyepoteza maisha huku anatembea. Lakini kwa hivi sasa ameelewa kwamba alikuwa amekufa kama mbegu ambayo imepandwa na sasa hivi amechipua na amekuwa mbegu mpya, na anaamini kwamba jukumu lake ni kubadilisha jamii aliyokulia pamoja na kurudisha upendo kwa ndugu zake. Lakini kitu ambacho anatamani sana kukifanya ilikuwa ni kukiri makosa aliyoyafanya nyuma, ikiwemo kosa la kutembea na mke wa Will Smith. Lakini aliweza kuomba watu wasimtuhumu kwa sababu hakuwa amevunja ndoa ya Will Smith, ila alikaa na Will Smith na kumpa baraka zote za uhusiano wao, maana wao maisha ya kifamilia ilikuwa ni maigizo tu kwa jamii. Yani wao maisha hayo ya kifamilia ilikuwa ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo mke wa Will Smith pamoja na Will Smith mwenyewe wao walikuwa wanajiita life business partner. Kwa hiyo August Alsina aliweza kurubuniwa na kuingia na kujikuta anageuka na kuwa mtumwa ambaye anatumikishwa, huku Jada akisema kwamba alikuwa naye kimapenzi kwa sababu alikuwa anamsaidia. Lakini August Alsina aliweza kusema kwamba japo alikuwa anamsaidia, lakini yeye pia alishiriki kusaidia kumwangamiza katika kipindi hicho. Baada ya kudondosha albamu yake ya tatu ambayo inafahamika kama Product 3 au Stereo of Emergency, hii ameitoa hapa majuzi tu, hapa majuzi kabisa. Kati anafanya uzinduzi aliweza kuzungumza kuhusu maisha yake, aliweza kuweka wazi na aliweza kufunga mjadala kuhusu maisha yake. Aliweza kusema kwamba kuna siri moja ambayo imekuwa ikimtesa sana kwenye maisha yake, na siri hiyo ni siri ambayo ndiyo iliyomfanya aishi katika maumivu katika asilimia kubwa ya maisha ambayo aliishi kipindi cha utoto. Aliweza kusema kwamba katika kipindi cha utoto wake aliweza kupitia manyanyaso ya kijinsia, yani alikuwa molested na mtu wa karibu kabisa kwenye familia yake. Hii ikimaanisha kwamba kuna mtu au mtu mzima wa kiume ambaye alikuwa anamfanyia matendo ya kingono August Alsina kipindi cha utoto wake, kitendo ambacho kilimpa maumivu makubwa sana kwenye maisha yake ya ukuaji. Lakini Alsina aliweza kufunguka na kudai kwamba mama yake aliweza kufahamu siri hiyo ambayo ilimkuta August Alsina, lakini Alsina aliweza kumwomba mama yake ili asiweze kusambaza siri hiyo kwa sababu ingempa aibu kubwa kati ya jamii ambayo inamzunguka. Lakini mama yake alishindwa kutunza siri hiyo na kuweza kuisambaza kwa jamii ambayo ilikuwa inamzunguka Alsina. Inawezekana hii ndio ilikuwa sababu ya Alsina kuweza kuondoka nyumbani kwao na kwenda kuanza maisha yake peke yake. Lakini aliweza kufika mbali na kusema mtu ambaye aliweza kumfanyia matendo hayo ni mtu ambaye ni wa karibu sana, lakini mpaka hivi sasa ni mtu ambaye yupo katika maisha yake kwa namna moja au nyingine. Aliweza kusema kwamba mama ni mtu ambaye anatakiwa kukulinda na kulinda siri zako, lakini mama yake hakuwa hivyo, aliweza kumwanika hadharani. Kuhusu maisha magumu aliyopitia, aliweza kusema kwamba ninakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafikiria kwamba haya matatizo yameletwa kwangu kwa ajili ya kuniangamiza, lakini baadaye nikakumbuka kwamba mbegu ni lazima iharibike ili iweze kuota mbegu mpya. Kwa hiyo sisi ni katapila, lakini pia sisi ni kipepeo. Sisi ni mbegu, lakini pia sisi ni yale maua ambayo yanachanua. Hayo ndiyo maneno ya mwisho ya August Alsina kuhusu maisha ambayo ameyapitia na kuhusu mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Hili ni fundisho kubwa sana kwa ndugu, jamaa, jamii pamoja na watu ambao wanatuzunguka. Kuna mambo mengi ambayo watu wamepitia utotoni ambayo yanawatesa sana ukubwani. Kuna maamuzi ambayo watu wanayafanya ukubwani yanayosababishwa na matatizo yaliyowakuta utotoni. Ni vizuri kuishi na watoto katika mazingira mazuri, lakini pia ni vizuri kutambua sababu nyuma ya matukio ya watu. Tusijifunze kuiga kutoka kwa wasanii wa nje bila kujua sababu za wasanii hao kufanya mambo hayo kwa kipindi hiki ambacho tunawaona tu kwenye TV. Mi ni Jose Skills na kuletea habari hizi ili uweze kufunguka na kujifunza mambo mengi tofauti na kukopi tu mambo ambayo unayaona kwa wazungu. Mimi ni Jose Skills na hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.